Yes, alright. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter na kuna taarifa kuhusiana na wananchi wa Ntungwa wamepata maji ya bomba kwa mara ya kwanza kabisa. Yaani tokea nchi ya Tanzania ipate uhuru, wananchi wa Ntungwa walikuwa hawajawahi kutumia maji ya bomba. Kwa mara ya kwanza wananchi wa kijiji cha Ntungwa kata ya Mkomba wilaya ya Momba mkoani Songwe wameanza kunufaika na huduma ya maji safi ya bomba na kuwaondolea adha ya kutumia maji pamoja na mifugo katika mto Mpofu kwa mara ya kwanza kabisa tangu Tanzania ipate uhuru. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Drop comment yako hapo chini.
Nimezaliwa mwaka 79, 78. Mpaka sasa hivi napiga hesabu na miaka 45. Toka nimezaliwa, nimekuwa, nimesoma, nimekuwa kuna changamoto ya maji. Wakina mama walikuwa wanaondoka usiku saa 9, wanarudi saa 8 mchana. Kwa maji yalipelekea kuvunja ndoa za watu, kwamba mama anaondoka saa 9, anarudi saa 9. Mpaka unaona hii shati, tulikuwa tuvai mashati meupe haya. Kwamba ukivaa shati jeupe likichafuka utapata maji wapi? Kwa baada ya kupata maji, wakina mama mpaka nywele wanasuka.
Walikuwa wanachimba visima kwenye mto mmoja unaitwa mto Mpofu. Kwa hiyo walikuwa wanachota kule na ng'ombe wanakunywa kule. Wakati mwingine ng'ombe zikiwahi zikifukia hicho kisima, basi inabidi akina mama wakae kule kwa muda mrefu kwa ajili ya kufukua kisima ili waweze kupata maji ya kutumia. Kwa hiyo hata kuoga mtu unaweza ukimaliza hata siku 3-4 usione ajabu na huwezi kumlaumu mtu yoyote.
Mradi huu unahudumia wakazi wapatao 1,100 kwa mujibu wa usanifu, na mahitaji ya sasa ya maji kwa wananchi hawa bado tuna uwezo wa kuendelea kuwahudumia kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20 ijayo, kwa sababu maji yaliyopo yanatosheleza. Jitihada za serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanafikiwa na huduma ya maji majumbani. Katika mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kununua mabomba madogo na mita.